Refresh.
Yes, baada ya kumhifadhi mpendwa wetu marehemu Grace Mapunda kwenye nyumba yake ya milele pale kwenye makaburi ya Kinondoni, tuliona the way ambavyo umati mkubwa ulijitokeza kwa ajili ya kuja kumpumzisha mpendwa wetu. Hii inaonyesha ni kwamba Grace Mapunda ameacha alama kubwa sana na amefanya kitu kikubwa sana kwenye industry ya filamu, na sisi kama Refresh na team Refresh kwa ujumla bado tunaendelea kucelebrate maisha yake.
Kweli. Ya filamu ya. Mchaga bana, miongoni mwa watu ambao walioguswa na msiba huu ni hii timu nzima ya Huba ambayo walipata nafasi ya kufanya kazi na marehemu takriban miaka 9.
Ndio.
Kama umekuwa ukifuatilia series unaelewa ni jinsi gani ambavyo.
Tamthilia ya Huba ni muda mrefu sana kweli.
Yes, na hapa tushuhudie ni jinsi gani ambavyo timu nzima ya Huba iliitwa on stage, lakini iliwakilishwa na JB kuzungumza machache ni jinsi gani ambavyo wanamuenzi marehemu Grace Mapunda na vitu vyote ambavyo vinamhusu marehemu.
Tesa ni aina ya mwigizaji ambaye kwenye script ukimpoint substitute yake inakuwa ni tatizo kuipata. Kama kwenye mpira unaweza ukachagua mchezaji yoyote unayempenda, ndio yeye. Kwa mbali ya huzuni, lakini tumechanganyikiwa namna ambavyo tutasonga, lakini tunaamini Mungu wetu aliye mkuu, aliyetupa vipaji hivi, atatuongoza kwa sababu sisi hatutaweza. Nawashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki kwa kujumuika nasi kwenye msiba huu mzito. Na kama marehemu anaona, atakuwa anaona timu yake na ndugu zake wako hapa. Tunamwambia tunampenda na tutaacha kumpenda katika maisha yetu yote yaliyosalia, na tutamisi sana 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 sana. Mungu awabariki.
Yes, tulipata nafasi ya kuzungumza na Ben Branco Selengo ambaye ni miongoni mwa wasanii nguli wa muda mrefu sana.
Okay. Yeah.
Anafanya vichekesho lakini pia sometimes pia tunamuona kwenye filamu na tamthilia akiwa anachukua uhusika wa serious kidogo, kwa maana kwamba serious character.
Okay.
Kwa hiyo tunataka kusikia kutoka kwake.
Mm. Mm.
Yeye alimfahamu vipi marehemu na kama alipata nafasi ya kufanya naye kazi kwa namna moja ama nyingine, anamzungumziaje, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mm.
Kwanza niseme Grace ni mfanyakazi mwenzangu mbali ya usanii, mfanyakazi mwenzangu katika kampuni moja, na tunafanya kazi, tumeanza kufanya kazi ndani tangu 2015 16, ambapo namtambua vizuri Grace kipindi yuko ITV anafanya kazi na nafikiri na kina Msungwi, yeah. Na nilianza kumfuatilia tangu yuko kule. Kwa hiyo mbali ya kule, mimi Grace ni shabiki yake na yeye pia shabiki yangu. So tulikutana pia katika ofisi yetu ya Big One ambapo kazi ya Vistura ndio mimi nilimdirect, na hiyo kazi ilienda kuruka DSTV. Kwa hiyo Grace ni mtu wangu sana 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 sana.
Imeigusa vipi career yako ya uigizaji?
Kusema kweli ni moja ya kitu ambacho ameniachia kovu ambalo sitaweza kulisahau, kwa maana kuwa Grace ni msanii wa kujifunza, kwa maana ya ucheshi, ana upendo. Grace ni mtu alijitoa katika tasnia hii kama kazi yake ambayo hatokuwa na kitu kingine chochote ambacho anaweza kufanya zaidi ya tasnia hii ya uigizaji. So naamini hayupo katika ulimwengu huu wa dunia, lakini kwenye kifikira nikikaa bado naendelea kumuona. Kwa hiyo naamini ataendelea kuishi sana moyoni mwangu katika industry mpaka pia na sisi wengine Mungu atakapotuchukua.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.